Turufosa, huyu mtoto anafanya nini saa hii nje? Turu,
Yes mama.
kwani uko wapi?
Ndio huyu mimi hapa mama.
Saa hii this late hours unafanya nini kwa balcony?
Nilikuwa naangalia kuna watu walikuwa wanapiga kelele hapa chini.
Mimi nataka kutoka vile nilikuambia.
Yes mama.
Na sasa ukibaki hapa na mtoto Turufosa, eh?
Yes mama.
Make sure hata hii TV ufunge tu saa hii. Muingie kwa bedroom na mjifungie huko mpaka vile nitarudi.
Na mama unaenda tu hivi.
Aje kwani?
Mama, kesha. Kesho ya church unaenda kama umevalia longi ndani ya dress.
Ai, kwani kuvalia longi ndani ya dress ni dhambi?
Mama, kesha si ni kama tu church.
Na si ndio?
Sasa mbona uvaangi longi ukienda church na kesha unavaa longi ukienda? Mama, si kwani pastor hataona?
Kuona nini?
Pastor hataona umevaa longi mama.
Kwani longi ndio inaombanga? Si ni roho ya mutu? Hmm? Sasa hata nikivaa longi, longi itanisuia kuomba. We unajua vile paliti iko huku nje. Hii longi nimevaa tu kuzuia paliti kunikula miguu. Si ati nimevaa kwa sababu ati napenda kuvaa longi nikienda kesha. Kesha tu paliti imejaa huko full of dabari. Ndo kwa maana nimevaa longi. Kuomba ni roho ya mutu. Sasa hata pasta akiniona na anajua tu kuna paliti, si anafaa elewe.
Na sasa mama, ni wewe tu peke yako umevaa hivi ama wale wa mama pia mnaombanga nao wana nini? Wanavaanga hivi, wamevaa hivi yani?
Turufosa.
Yes mama.
Kila mtu ako na choice yake. Hmm? Hata heri mimi nimefali yako chuturesi. Kuna wale wanakuchanga tu na longi fulifuli hivyo. Heri mimi nimefali yako chuturesi. Wewe hujawahi kuwa kwa kesha. Hujawahi jua paliti na kuanga huko. Uwezi tu peleka miguu ati sikulwe na paliti, utoke kesha urudi kwa nyumba uanze kukonjeka. Unajua hiyo pia ni kujaribu Mungu. Cover yourself. Usingoje ati magonjwa ikushike ndio anze kusema ati Mungu mbona nagonjeka na nilikuwa kesha. Cover yourself. Borake wewe mwenyewe unajua roho yako inaabudu nani? Eh? Roho ndo inaabudu Mungu.
Na mama Shiko pia anaenda mama.
Wewe ushaimuona akienda kesha?
Na mama Manu mama.
Hiyo ni grupu moja. Wanapenda blanketi hata kuliko kesha.
Ai, na mbona wewe mama sasa unaenda?
Gimbao ya mulwe. Si wewe unalipika kichwa. Si kwa sababu mimi napenda Mungu na ninaenda kuomba.
Ai mama. Mama wewe, ona mama Shiko aendi, mama Manu aendi. Wamelala na akina Shiko kwa nyumba zao. Mama wewe sasa unataka kunini? Kuenda. Alafu mimi nibaki na Kalayo tulale hapa peke yetu. Ai mama hapana. Mama mimi naogopa.
Kuogopa nini?
Mulosi.
Mulosi kwani hapa ni ushako? Turufosa, acha kuniharibia muti, sina time inaenda.
Mama mimi sibaki na Kalayo hapa peke yetu.
Sasa unataka nifanye aje? Ah, Turufosa si akakubukhira monisi. Esisikiano si lidimoni yenye imekuamukiamo ni nini gani hiyo? Hmm? Tumeelewana tu vizuri, mimi naenda kesha kuanzia mchana yote. Imefikia hapa saa hii unaanza kuniambia tuwezi paki na Kalayo. Turufosa, ni nini mbaya na wewe?
Mama basi twende tu na wewe. Twende tu na wewe mama basi. Mimi naogopa kubaki hapa peke yangu na Kalayo.
Aka kamutoto ni kapepo gani kamemwamukiamo? Turufosa, ishita yao ni si. Hmm? Aya basi nikupeleke mulale kwa kina Shiko.
Ai mama, kwa nyumba wenyewe mimi sijazoea. Sasa mama utalalaje kwa malazi ya watu na wajajua hawakuwa wamejipanga ati wanalala na sisi?
Sina wabebea maturesi yenyu na liblangeti. Ah.
Ai mama kweli. Mama asubuhi ndo turaushwe kuamka asubuhi. Alafu nini watu watuone tumebebana nini mattress na blanketi. Tunatuka kwa wenyewe. Ai mama.
Sasa umetaka aje Turufosa kweli?
Twende tu na wewe mama. Mama tuhurumieko tu. Tuhurumieko tu mama, sisi watoto wako kubaki hapa peke yetu.
Yaani Turufosa hivyo ndo umeamua shetani atushike mateka nikose kwenda kuomba kwa kesha. Ni sawa basi, wacha tupaki.
Hiyo ndo kitu ulikuwa unataka. Wacha tupaki pasi.
Afadhali po. Kalayo, leta remote baba.
Remote ya nini? Pitisha hapa miguu marasi yako iende ikusoe. Onako huyu mtoto. Odiero.